Ni kwamba Juma Mgunda alikuwa kama ambavyo umesema, alikuwa kocha wetu, na katika harakati za kujaribu kupata kocha mwingine baada ya kuachana na Mesmedo, ikawa kuna mambo mengi yametokea katikati. Kuna makocha ambao familia zao ziliwazuia, na hapo nazungumzia Mwinyi Zahera. Kuna makocha ambao timu zao ziliwazuia kama Beni Mwalala na hata Mecky Maxime. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa muda unazidi kwenda na tuna mechi dhidi ya Simba, tuna mechi dhidi ya Kagera. Sasa tunaweza tukapoteza focus kama tutaendelea kuendelea kutafuta kocha mwingine, wakati tunaye mkurugenzi wa ufundi ambaye anaweza akashuka kwenye nafasi yake ya kurugenzi na kuja kubeba mikoba ya Medo, na wakati huo tukiangalia uwezekano wa kupata kocha mwingine kwa baadaye baada ya msimu kuisha. Kwa hiyo hicho ndio kilichozingatiwa kwa haraka ili kuweza kuisaidia timu.
Na kwa namna gani sasa urejeo wake unaweza kutengeneza tija, Tito, ya kuweza kuirejesha makali ya Wagosi wa Ndiba katika ligi?
Kama ambavyo unamjua Mgunda ni kocha mzuri na amekuwa na hii timu kwa muda mrefu, kwa hiyo anaifahamu timu, na bahati nzuri amekuwa mkurugenzi wa ufundi, kwa hiyo anawajua wachezaji wote. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwamba atakuja kuleta changamoto mpya na kuja kusaidia timu kuja kufanya vizuri kwenye kipindi hiki cha msimu kilichobakia.
Na nani ambaye atasaidiana naye sasa hasa katika eneo la mwalimu msaidizi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha gurudumu linaendelea kuwa bora zaidi?
Tayari tulishakuwa na Lazaro ambaye alikuwa amepokea timu. Kwa hiyo moja kwa moja Mgunda atasaidiana na Lazaro kama ambavyo walikuwa hapo mwanzo wakiwa kwenye timu hii.
Na vipi shughuli anaianza lini ama ndio aishaanza kabisa kwa ajili ya kuhakikisha timu?
Tayari alishaanza leo asubuhi, na leo jioni alikuwepo, na kesho ataendelea na mazoezi na ataendelea kuandaa vijana mpaka kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba na michezo mingine tena mpaka mwisho wa msimu.
Tito mwalimu anasemaje? Maana kuna muda mlipitia upepo ambao ulikuwa sio wa kuridhisha katika ligi, hasa tunafahamu sasa hivi tuko raundi ya pili na mnapaswa kujijenga katika misingi mizuri zaidi.
Nafikiri ni kweli tulipitia hali hiyo, na ni kawaida kwenye masuala ya soka, kuna wakati hali inakuwa ngumu, ila Mgunda ni kocha ambaye anaijua timu vizuri. Naamini mpaka ameamua kukubali na ameamua kuacha majukumu yake na kuja kwenye majukumu ya ukocha, basi anaelewa nini anakuja kufanya na anaelewa ana watu namna gani ambao ataweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo yeye anaonekana kuwa na furaha, na hata katika mazoezi ya asubuhi na leo jioni ameonekana kwamba ni mtu ambaye yuko amekubali majukumu yao hayo kwa moyo mkunjufu, na hata wachezaji wanaonekana kumpokea kwa sababu kile ambacho amekuwa akikifanya asubuhi na leo jioni kimekuwa kinaonyesha wachezaji wamekuwa wamekipokea vizuri kwa jinsi ambavyo walikuwa wakifanya yale mazoezi walikuwa wakipewa na mwalimu leo.
Tito, mimi nakushukuru sana na asante kwa taarifa, pia tukutakieni maandalizi mema katika michezo yenu inayofuata.
Asante sana.